Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa siku ya leo. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yesu alipomaliza kusema hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua kwamba baada ya siku mbili tutakuwa na sikukuu ya Pasaka, na mwana wa mtu atatolewa ili asulubiwe. Wakati huo makuhani wakuu na wazee wa watu walikutana pamoja katika ukumbi wa Kayafa, kuhani mkuu, wakashauriana jinsi ya kumtia Yesu nguvuni kwa hila wamuue. Lakini wakaamua jambo hilo lisifanyike wakati wa sikukuu, kusije kukatokea ghasia kati ya watu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Wakashauriana jinsi ya kumtia Yesu nguvuni kwa hila wamuue. Wakashauriana jinsi ya kumtia Yesu nguvuni kwa hila wamuue. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba ukisikia wakashauriana ni kwamba waliweka akili zao pamoja, waliweka mawazo zao pamoja, walibadilishana mawazo na kutafuta mbinu, kutafuta njia ya kumuua Yesu. Je, tutafanya namna gani ili tumuondoe huyu mtu? Je, tutafanya nini ili huyu mtu tuweze kumuondoa? Maana anafanya vitu tofauti, maana ni mtu wa kipekee, maana watu wanamsikiliza zaidi kuliko sisi, maana watu wanamfuata yeye. Walishauriana jinsi ya kumtia Yesu nguvuni kwa hila. Yaani wanashauriana jinsi watapanga. Ukisikia hila inamaanisha chochote ambacho wataongea juu yako sio kitu halali, sio kitu cha ukweli. Watakusingizia mambo ili uweze kuonekana kama uko na makosa, ili uweze kuonekana kama uko na shida fulani, ili uweze kuonekana kwamba kweli adhabu ambao wanakuwekea unastahili. Wanataka waone kwamba inafaa uteswe, inafaa uuawe, inafaa wakumalize, inafaa uhai wako uondolewe. Ndio maana wanashauriana. Kwa hivyo sio mtu mmoja, ni watu kadhaa walimpangia Yesu ya mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alipomaliza kusema haya yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua kwamba baada ya siku mbili tutakuwa na sikukuu ya Pasaka, na mwana wa mtu atatolewa ili asulubiwe. Yesu alipomaliza kusema hayo yote, Yesu alipomaliza kusema mambo gani? Ukirudi nyuma kidogo, napata Yesu akisema maneno ya nalikuwa na njaa na ukanipa chakula, nalikuwa mgonjwa na ukanitembelea, nalikuwa uchi na ukanipea nguo, ukanivalisha nguo. Alipomaliza kusema hayo yote, ndio maneno, nilikuwa kifungoni, nilikuwa kwenye gereza na ukanitembelea, nilikuwa kwenye msiba na ukanija. Sasa kaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa kaingia katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Sasa Yesu amebadilisha filosofia ambayo ilikuwa, ambayo walifikiria kwamba maisha ya mbinguni, ufalme wa mbinguni ni kwa wale pengine wasomi sana, pengine matajiri sana, pengine sijui nini, wale ambao wanaonekana sijui wamefanya nini, vitu kama hizo. Amebadilisha, anasema kwamba yale ambayo ulimfanyia mwenzako, yale ambayo ulimfanyia mwenzako wa karibu hapo, ndio yale ambayo itakufanya wewe uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Uweze kuingia katika ufalme wapi? Wa mbinguni, yale ambayo ulifanyia wenzako. Na hawa wenzako ni wa aina gani? Ukisoma Mathayo 25 mstari wa 45 inasema hivi, naye atawajibu. Tuanze na 44. Hapo nao watajibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa au kiu, ukiwa mgeni au bila nguo, ukiwa mgonjwa au mfungwa, nasi hatukukuhudumia? Naye atawajibu, nawaambieni kweli, kila mlipokataa kumtendea mambo haya mmojawapo wa hawa wadogo, mlikataa kunitendea mimi. Haya ndio mambo Kristo alikuwa ameongea. Haya mambo yaliumiza watu wengi kwa sababu hawa wadogo hakuna mwenye anawadhamini. Hawa wadogo hakuna yule ambaye alikuwa anaona kama ni mtu, ni watu. Waliona kama hawafai, waliona kama sio watu katika jamii, katika jumuiya. Hawa wadogo walionekana kama sio watu katika jamii, katika jumuiya. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio Kristo anasema, angalia, alipomaliza kusema haya yote, Yesu alijua kwamba ameguza mahali ambapo watu hawataki uguze. Alipojua hivyo, ndio maana anasema, mnajua kwamba baada ya siku mbili tutakuwa na sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka inakuja na mwana wa mtu atatolewa ili asulubiwe. Kwa sababu ya injili yake, kwa sababu ya mambo ambayo yeye ameyatangaza, kwa sababu ya mafundisho yake. Mafundisho yake ni tofauti.
Mafundisho yake ni tofauti. Amepindua vitu. Sasa Kristo ashajua baada ya Pasaka anaenda kusulubiwa. Anaenda kusulubiwa. Wakati huo makuhani wakuu na wazee wa watu walikutana pamoja katika ukumbi wa Kayafa, kuhani mkuu. Sasa wakati gani? Wakati huo walikutana katika ukumbi wa nani? Wa Kayafa, kuhani mkuu. Wakashauriana jinsi ya kumtia Yesu nguvuni kwa hila wamuue. Wakaanza kuweka ratiba. Tutafanyaje ili tumuue huyu mtu? Injili yake inaleta watu kwa Mungu. Injili yake ni tofauti na mambo ambayo tunahubiri. Mtazamo wake wa maisha ni tofauti. Mtazamo wake wa maisha ni nini? Tofauti. Watatafuta hila, wanataka watafute hila ya kumuua. Tumsifu Yesu Kristo, mwana Padre Pio. Sio Yesu tu, hata mimi na wewe, sisi ambao tumefanya maamuzi ya kumfuata Kristo. Mara nyingi watu wanakutana, wanashauriana kwa sababu wanakuona kama wewe ni tishio, wanakuona kama wewe ni mtu ambaye umekuja kupindua mambo. Wanaona uwezo fulani ndani yako, wanaona mambo fulani ndani yako. Kwa hivyo, kwa sababu wanaona mambo fulani tofauti ndani yako, wanaamua kukutesa, wanaamua kushauriana, tutamfanyaje tummalize. Kama uko mahali kwa kazi, kampuni fulani, unaona wenzako wanaanza kukutenga, watakusingizia kesi, watakuweka katika mazingira magumu, watakutuma kwa field kule ambako ni kugumu, ili ujitoe. Ili ujitoe, yani wata make sure maisha yako ni magumu. Wata make sure kwamba wamefanya tu maisha yako ikuwe magumu, usiwe na mahali pa kupumua. Usiwe na fursa ya kupumua. Nia ya kukumaliza wewe, nia ya kukutesa wewe. Kuna watu wengi hukutana kushauriana jinsi ya kutumaliza. Kuna watu wengi hushauriana, ukaa vikao, uenda hata town kununua chai, kuku, nyama kukula, kuchoma, wakiongea jinsi ya kukumaliza wewe.
Ndio maana wanakusingizia mambo kazini. Ndio maana watakusingizia mambo kazini. Ndio maana watakuwekelea kesi. Ndio maana watakuweka kwenye department ambayo ni ngumu. Watashauriana tufanye namna gani? Tufanye namna gani? Jamani, nyinyi ambao mnashauriana kwa ajili yetu, nyinyi ambao mnashauriana jinsi ya kutumaliza, nyinyi ambao mnashauriana jinsi ya kutumaliza, haki Mungu anawaona. Je, tumewakosea nini? Kwa sababu chochote ambacho mnaongea juu yetu ni hila, ni hila tu, ni hila tu, sio kitu kingine. Yaani muko tu mnasukumwa na roho yenyu mbaya, mnasukumwa na roho yenyu chafu kututesa, mnasukumwa na roho zenyu mbaya kuja kutuangamiza. Je, inawafaidi nini kutukalia vikao, kushauriana jinsi ya kutumaliza, jinsi ya kutua? Na kweli watakuzima. Kama ni huduma watahakikisha wameizima, kama ni kazi watahakikisha wamekutoa, kama ni hata kwa ndoa watahakikisha wamekutoa, kama ni list ya watu kupata promotion watahakikisha wamekutoa. Wanashauriana. Jamani, kaa ukijua kwamba uko na maadui wengi huko nje, uko na watu wengi ambao ni maadui zako. Kaa ukijua uko na makayafa wengi, uko na maadui wengi. Wanashinda wakipigiana simu juu yako, wanashinda wakifanya vikao juu yako, wanashinda wakitumana, waki-exchange emails juu yako, wanashinda kwenye vikao kwa WhatsApp, tutamshikia hapa, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Sie tumekosa. Ni hila. Yaani ukisikia hila inamaanisha ni kutafutia tu maneno, hauna makosa ambayo umefanya. Hiyo ndio hila.
Hao maadui tuko nao kazini, kwenye huduma, parokiani mwetu, mahali pengi ambapo tunatembea wako. Hao watu wako. Mungu atatutetea kwa watu. Jua kwamba watu wengi wanakutana kwa ajili ya kukumaliza wewe. Watu wengi wanakutana kwa ajili ya kukusumbua wewe. Watu wengi wanakutana kwa ajili ya kukumaliza wewe. Eka imani yako na matumaini yako kwa nani? Kwa Mungu. Ukiweka imani na matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atakutetea, Mungu mwenyewe atakupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kama watu wanaweza kaa washauriane, watafute mbinu ya kumuua Kristo, je, wewe watakuacha? Wewe watakuacha? Hawatakuacha. Wakipata fursa yote ya kumaliza, watakumaliza. Wakipata fursa yote ya kukuua, watakuua. Angalia kilichofuatia. Wao watu baada ya kushauriana hawatapoteza muda, watang'ang'ana wakutoe uhai, watang'ang'ana wakumalize haraka sana. Ukisoma hiyo Mathayo 26 kuanzia mstari wa 14 inasema namna gani? Kisha Yuda Iskarioti, mmoja wa wale 12, akaenda kwa makuhani wakuu, akawaambia, mtanipa kitu gani kama nikimkabidhi Yesu kwenu? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha. Na tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Hawa baada ya hawa watu kushauriana jinsi ya kummaliza Kristo, baada ya watu kushauriana jinsi ya kummaliza Kristo, hata Iskarioti anapoenda kwao hawapotezi muda. Mtanipea kitu gani kama nikimkabidhi Yesu kwenu? Wakamhesabia vipande, kwa sababu tayari tushaamua kwamba tunammaliza. Kwa hivyo watu ambao wameamua kukumaliza wewe, wanapopata fursa Hawana majadiliano hapo tena, kwa sababu washaamua kwenye majadiliano yao kwamba wanakumaliza. Na kama washaamua wanakumaliza, yani kafursa kakota ambako wako nako watakatumia ipasavyo kuhakikisha kwamba wamekuondoa. Imagine, inamaanisha hata waliweka pesa tayari, kwa sababu alipoambia mtanipee nini, wakamhesabia vipande 30 vya fedha. Hakuna cha kuuliza itaenda wapi, itarudi aje ama nini, kwa sababu ni shauri, ni kitu ambacho tushazungumza, ni kitu ambacho tushaamua. Ni kitu ambacho tushafanya nini? Tushaamua tutammaliza. Kama tushaamua tutakumaliza, basi ni hivyo. Jamani, watu wanaotutafuta ni wengi, watu wanaotukalia vikao ni wengi. Ndugu za Yosefu nao pia walimkalia kikao, walikuwa na majadiliano jinsi ya kummaliza. Na mara nyingi inakuwa mpango wa kumaliza. Kusoma Mwanzo 37 mstari wa 18. Ndugu zake walipomuona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Waliambiana, tazameni yule mwota ndoto anakuja. Huo ni mkutano, mashauriano ya haraka sana ya kukumaliza wewe. Jamani, sio kila mtu ana furaha na wewe. Sio kila mtu anapenda ukuaji wako. Sio kila mtu anafurahia unapopiga hatua katika maisha. Kuna watu wengi ambao wanateseka, kuna watu wengi ambao wangependa kuona wewe hauko. Hata hapo kwenye uko kwenye kazi, hata pale ambapo unafanya huduma, hata pale ambapo uko na duka lako, hata ambapo uko na biashara zako, kuna watu wengi ambao hawapendi kukuona hapa. Hata kwenye hiyo plot, hata kwenye hiyo plot kuna watu wengi hawataki kuona. Wanapokuona unatembea tembea hapo, wanasikia vibaya, inawauma. Inawauma kwamba mbona unatembea tembea hapa. Sasa nataka tukae tukijua kwamba kuna watu wengi wanakaa wanashauriana jinsi ya kutumaliza sisi. Jinsi ya kutumaliza sisi. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu na akasimame na kila mmoja wetu. Mungu na akatutetee na kutupigania. Maana wanaotufuatilia, wanaotaka wanakaa vikao. Kuna watu wengine wanapewa wakubwa zawadi. Zawadi za bahasha, zawadi za kuku, zawadi za vipati, visherehe visherehe na visifa visifa ambazo zina viko, ili wakubwa wakuchukie wewe. Lakini sisi vile tuko na imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mimi naamini Mungu kweli, mimi naamini Mungu. Watashauriana, watatutesa, watafanya nini, lakini tutafufuka. Mateso yote ambayo watatuwekea Watayaweka tu, lakini sisi tutafufuka. Amina, tutafufuka, hatutakufa. Tutafufuka. Tuombe hiyo neema kutoka kwa mikono za Mungu ya kutuongoza, ya kutulinda na kutukinga na mabaya yetu shetani, ili Mungu, hata Mungu ukasambaratisha hivyo vikao, wale mashauriano yao juu yetu, Mungu kasambaratisha kabisa. Hao watu wasije kupata nafasi katika maisha yetu. Hao watu wasije kuzima taa ambayo Mungu wewe mwenyewe uliiasha ndani ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kaa macho ukijua kuna watu wanashauriana jinsi ya kukumaliza wewe. Na sisi maombi yetu ya leo tunasambaratisha hizo vikao zao zote, tunaharibu ya mashauriano yao yote. Yani yeyote atakuwa anaunganika kukaa washauriane kwa ajili yetu na wakapata fire kutoka kwa Mungu, wakachomeke kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, na kushukuru kwa siku ya leo, na kushukuru kwa hili somo ambalo umetupea siku ya leo. Najua Mungu unatenda kila wakati. Kila wakati unatenda katika maisha yetu. Kila wakati unatufungulia njia. Kwa njia ya kipekee naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Roho wake Mwenyezi Mungu akatawale katika maisha ya kila mmoja wetu. Roho wake Mwenyezi Mungu akatawale katika nafsi zetu. Mungu, unapoweka baraka kwetu, unapoweka mambo makubwa katika mikono mwetu, kuna watu wanaumia, kuna watu wanasikia vibaya kwamba umetubariki, kuna watu wanasikia vibaya kwamba tumepiga hatua katika maisha, katika kazi, katika huduma, katika ndoa zetu, katika kila, kuna watu wanasikia vibaya. Siku ya leo, siku ya leo, wanaokusanyika kushauriana jinsi ya kutumaliza sisi, jinsi ya kututesa sisi, naanza kufuta haya mambo yote, naanza kuharibu hizo vikao zote, mashauriano yote ya kutuzima, ya hila, ya kutaka kutuua, ya kutaka kutumaliza kwa njia moja nyingine. Tunakataa hizo vitu zote, tunaharibu hizo vikao zao zote. Mungu, ile nyota ambayo uliweka katika mikono za kila mwana Padre Pio, yale mazuri ambayo uliweka katika mikono zetu, watu wasituonee wivu, watu wasitupangie vitu za hila, tunazikataa zote in the mighty name of Jesus. Na ziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Naomba Mungu, jina lako likapewa sifa. Jina lako likapewa sifa. Mungu, endelea kuinuliwa katika maisha yetu. Endelea kujulikana na kuinuliwa katika maisha yetu. Hakuna cha kuteswa. Watu wasitufuatilie. Kristo, tupe hiyo neema ya kupambana. Tupe hiyo neema kupambana na kuitisha mazuri kutoka kwako. Neema zake Mwenyezi Mungu na mazuri yake Mwenyezi Mungu iendelee kutufuata sisi. Yesu, tembea ukituponya mwili na roho. Wagonjwa wapone, watu wafunguliwe mwili na roho, mpate ushindi katika maisha yetu ya kila siku.
Njia zifunguke. Vikao zote, mashauriano yote ya hila ya kutuua sisi, Mungu katuondolee kabisa. Watu wasije kuzima ile nyota, ile taa ambayo uliasha katika mikononi mwetu. Pokeeni baraka za mwili na roho. Pokeeni ulinzi na waeke ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo. Muovu shetani, watu wa kukalia vikao na kushauriana jinsi ya kumaliza, wasije wakakuona hata kidogo. Wewe ni mtoto wa Mungu, na kama mtoto wa Mungu, mambo makubwa ya Mungu yaendelee kuonekana katika mikononi mwako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru na kuleta wana Padre Pio katika mikononi mwako, wasikaliwe vikao. Watu wasikae kushauriana jinsi ya kumaliza hawa wana Padre Pio. Watu wasikae kushauriana jinsi ya kuwaondoa. Hilo tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Padre Pio, tutetee na kutupigania mbele za Mwenyezi Mungu. Ulinzi wa Mungu uendelee kuonekana. Mazuri ya Mwenyezi Mungu yaendelee kuonekana. Mama Bikira Maria endelea kutuombea ulinzi, endelea kutuombea mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Napoenda kuwabariki, naomba baraka yake Mwenyezi Mungu ikanene mema katika maisha yenu yote ya kila siku. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga, muendelee kubarikiwa. Kweli watu wasikae kushauriana jinsi ya kutumaliza kwa hila, jinsi ya kutuua kwa hila. Tumekataa na Mungu anaenda kutupa ulinzi. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana.